Kwanza kabisa nataka kuishukuru serikali ya kitaifa kwa juhudi zake ambazo wameweza kufanya kuhusiana na hii barabara. Ni takriban miaka 54 hivi sasa hii barabara haijaweza kushughulikiwa kuanzia nchi hii ipate uhuru, lakini kupitia kwa serikali ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na deputy yake wameweza kuchukua malalamiko ya watu wa Lamu na wakaja wakaianzisha barabara hii, ingawaje imekuwa changamoto kwa yule contractor aliyepewa kufanya kazi hii. Nataka niwahakikishie watu wa Lamu kwa ujumla kwamba hii barabara hivi sasa inaendelea kutengenezwa na contractor kama alivyosema mheshimiwa ameweza kuitwa na idara husika na kuwapewa ultimatum kuhakikisha kwamba hii barabara anaendelea nayo, na kwa muda aliopewa ameweza kuimaliza barabara hii, kwa sababu ni lazima barabara hii imalizike ili ndio Lamu ipate kupata njia zake za kujifungua za kibiashara na maendeleo. Kupitia kwa serikali ya kitaifa na serikali ya county ambayo hivi sasa iko kwenye mamlaka na sisi kama viongozi, nataka kuambia watu wa Lamu County ni mengi ambao tumeweza kuwapangia kuhakikisha kwamba matatizo yote ambao wanawakabili watu wa Lamu tumeweza kupambana nayo na kuhakikisha kwamba tumeweza kusawazisha. Swala la bridge hii jetty ambayo iko Mtangawanda, tayari pesa tuliandika barua kwa wizara husika, na nashukuru kwamba waziri amesema kwamba tayari kuna pesa imetengwa, pesa ya Mtangawanda, pesa ya Manda, pesa ya Mokowe na ya Lamu. Kwa hivyo pesa wakati wote nafikiri utaratibu wa hizi kazi utaanza na zitaweza kurekebishwa pale mahali ambapo pahitaji kurekebishwa, na pale ambapo wananchi wanaona kama sehemu nyinginezo kuna dharura ya hayo mengine, nafikiri tuko hapa kama viongozi kuhakikisha kwamba tumeweza kuwahudumia wananchi, na nina imani kwamba kupitia kwa national government, kupitia kwa county government, hizi program zitakuwako, na yale ambayo ni matatizo kwa wananchi wetu wa Lamu, tuko hapa kuhakikisha kwamba tumeweza kuyasuluhisha tukiwa kama viongozi. Include ama hatuja include. The fact is, nakumbuka vizuri nikiwa katika bunge la kitaifa, kulipitishwa mswada kulingana na swala hili kwamba katika sehemu zote za public, either katika za majeti haya ama katika hizi manyumba za maofisi na kadhalika, lazima kuwa na facilities za disabled. Ni mswada ambao tulipitisha bungeni, na ikiwa kwa mfano ni engineer yeyote ata design chochote ambacho kitatumiwa na public ambapo atawanyima haki walemavu, inakuwa ni makosa ya engineer. Na sisi kama viongozi hapa Lamu hatuwezi kukubali twende kinyume na sheria za Kenya. Hiyo ni sheria na lazima iwepo, kwa sababu Kenya nchi yetu tunatambua watu wa aina yote, walemavu, disabled na wote tunawatambua. Kwa hivyo tutahakikisha kwamba kila mmoja amehudumiwa na nchi hii kulingana na sheria inavyotakikana, na kila mmoja huduma ile ambayo inapatikana kwa wananchi, na kila mmoja hata mwingi, hata mlemavu pia naye huduma yake lazima apewe. Kwa hivyo ni swala ambalo lazima litakuwapo, lazima walemavu watakuwa na sehemu yao ambao watakuwa ya hizi ujenzi wa hizi majeti ama sehemu nyinginezo za public offices.